Unapokuwa na marafiki mbalimbali kwenye maisha yako, kuna marafiki wanaweza wakageuka kuwa ni mzigo kabisa. Marafiki mzigo ni watu ambao ukweli ni kwamba ungepewa fursa ya kuwaondoa, ungewaondoa, lakini hamna namna, wamekusha kuzunguka, umeshajenga nao mahusiano. Lakini kuna watu ambao kwa tabia zao, kwa mambo yao wanayoyafanya, wanaweza wakawa ni marafiki mzigo sana. Ni muhimu kuwatambua kwa sababu kila rafiki mzigo ananyonya nguvu zako, anatumia rasilimali zako za kifedha na anatumia pia nguvu yako pia. Lakini pia ile emotion, tunasema zile hisia zako anaziathiri pia. Na usipokuwa makini, ukiwa na marafiki mizigo wengi, wanaweza wakawa chanzo cha wewe kushindwa kutimiza malengo ulionayo. Sasa leo kuna namna unaweza ukawajua, kuna aina za marafiki mzigo ambao nataka nikuonyeshe ili uanze kukagua kwenye network yako, kwenye mtandao wako, ili kujua kama kuna yote yule ambaye unaye. Kwa hiyo wako aina tano za marafiki mzigo ambao unaweza kuwa nao. Aina ya kwanza kabisa ni wale ambao tunasema ni marafiki wasiokiri makosa. Hao ni watu ambao ukiwa nao ni marafiki zako, lakini kila siku wao ni Mr. Right, Mrs. Right. Hawako tayari kukiri makosa yoyote. Wanajiona wao ni the best. Wanajiona wao ndo wana akili kila wakati. Wanajiona wao ndo wako sahihi. Ni watu ambao ukweli ni kwamba ukiwa unazungumza nao kwa namna fulani, utajikuta kwamba hata kama wao wamekosea, ukijaribu kuanza kujadiliana nao makosa yao, watakugeuzia kibao na mwisho wa siku wewe ndio utaomba msamaha ambaye hukukosea. Hao ni marafiki ambao wanaamini chochote wanachokiwaza kwao ni sahihi. Na ukitaka kugombana nao, jaribu kuwarekebisha, jaribu kuonyesha kwamba kitu walichokifanya sio sahihi, au jaribu kuonyesha wazo walilonalo halitafanya kazi. Watakuchukia. Kila wakati wakija kwako, hata kukuambia, I say, naomba unipe ushauri. Ukweli ni kwamba hawakuombi ushauri. Wameshaamua katika akili yao wanachotaka kufanya. Wanachotaka pale ni kupitisha tu mchakato, kama kuhalalisha kwamba walikuja na pia wakakwambia. Watu wa namna hii ni wanakuwa ni mzigo sana, kwa sababu ni watu ambao kila wakati utakapokuwa kwenye tofauti nao, utatakiwa wewe ndio uombe msamaha, wewe ndio uombe kwamba tupatane, kwa sababu wenyewe wanaamini wako sahihi. Hawako tayari kabisa kuomba msamaha hata kama wamekosea. Ni watu ambao ukiwakamata ile tunaita red handed, wamefanya kosa, watageuza geuza maneno na mwisho wa siku wewe ndio utajikuta una makosa. Aina pili ya marafiki mzigo ni wale ambao tunasema wanapenda kuchukua sifa zote. Hawa ni watu ambao kwa chochote mnachokifanya wenyewe ndio wanajiona wamefanya zaidi. Wanataka kuchukua sifa zote. Wanataka wao ndio wawe wenye kusifiwa. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuwa nao makini, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kukusaidia kitu kidogo tu, lakini huko nje wanavyoongea, bila mimi yule asingekuwa hapa, bila mimi asingefika sehemu, mimi ndo nilimsaidia. Yaani wao wanapenda kuchukua sifa zote kwenye kila jambo. Na mkifanya kitu hata kwa pamoja, yeye ndo anataka aonekane kimbelembele, anataka aonekane ametangulia, anataka aonekane ndo amefanya. Kwa hiyo mara nyingi ni watu ambao hawatakuwa tayari kukupa fursa, hawatakuwa tayari kukusema vizuri kwa watu wengine. Watu wengine akikuzungumzia, kwa mfano akuzungumzia na kusifia, sema unamjua mtu fulani, sema namjua rafiki yako yule, unamfahamu yule, yule yuko hivi na hivi, sema yule unafikiri bila mimi angefika hapo. Yaani wao wanataka wajionyeshe kwamba wao ndio wamekufanya hivyo ulivyo, wao ndio wanakutengeneza hivyo ulivyo. Na matokeo yake kila wakati unapokuwa kwenye kufanya jambo wanataka wachukue sifa zote. Matokeo yake hawatakupa fursa, hawatakusaidia kupiga hatua, watakufanya uwe unadumaa kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Aina tatu ya marafiki mzigo tunasema ni wale watu ambao wanaona wivu, na ni kwamba wanaona wao tu ndio wanastahili. Hao ni marafiki ambao sio kwamba wanakuchukia, lakini hawapendi wewe uendelee mbele. Ushakutana na watu wa namna hiyo? Yaani hawakuchukii, ni rafiki yao, lakini kila wakati unapoleta wazo la maendeleo watakukatisha tamaa. Kila wakati utapoonyesha unapiga hatua, watakwambia hapana, hiki sio kitu chako. Wakati mwingine watakwambia kabisa, wewe mimi nakujua, hichi kitu huwezi kufanya. Wewe mimi nakujua, hichi kitu saizi yako. Subiri. Ni watu ambao kila wakati wanakuwekea break, wanakuwekea hali ya kushindwa kuendelea, wanakuambia hautaweza kufika. Ni watu ambao wako pamoja na wewe kila siku, lakini ni kama vile wana kawivu fulani ndani yao ya kukuona wewe unasonga mbele. Na wakati mwingine sio kwamba unataka kufanya jambo ambalo litawaondolea wao sifa, sio kwamba unataka kufanya jambo ambalo litawaondolea wao kitu ambacho wanakifanya. No, wakati mwingine unachokifanya ni tofauti kabisa na wao wanachokifanya, lakini kuna kawivu kanawasumbua ndani yao. Kwa hiyo utakuta kila wakati wanataka kukukatisha tamaa, wanaona kama vile wewe haustahili kupata kitu fulani. Ushakuwa na rafiki ambaye yeye tu ndo anaona anastahili kuwa mtu fulani au kufika mahali fulani au kujuana na watu fulani. Akisikia umeanza kujuana na mtu fulani muhimu, akisikia umeanza kufanya jambo fulani muhimu, kama kuna kawivu kanaingia kwa mbali hivi, hakuchukii lakini hapendi pia uendelee. Huyu tunasema ni rafiki mzigo ambaye anaweza akakuchelewesha sana kufika ambako unataka kwenda. Aina ya nne ya marafiki mzigo ni wale watu ambao tunasema ni wakosoaji kwenye kila kitu. Hawa ni watu ambao ni critical kwenye kila jambo, ni critics. Kila kitu unachokifanya wanakukosoa. Na ubaya mkubwa ni kwamba hawakupi njia mbadala. Hawakukosoi kuambia bwana hiki kibaya fanya hiki. No, no, no.
Wakikukosoa wanakukosoa tu afu wanakuacha hivyo. Ukijaribu kuambia sasa nifanyeje, hawana alternative. Unakuwa na rafiki ambaye kila unachosema anakuambia hiki hakitawezekana, hiki hakiko hivi, hiki namna gani. Ukisema chochote kile lazima akukosoa, lakini huwa haji na njia mbadala. Huwa hakuambii njia nzuri ya kufanya ni ipi, huwa hakuambii namna bora ya kufanya ni ipi, lakini kila wakati anatanguliza tu kukukosoa na kukwambia hiki hakiwezekani. Ukiwa na rafiki wa namna hii, tunasema huyo ni rafiki mzigo kwenye maisha yako. Maana yake atakuchelewesha kwenda unakotaka na kasi yako kufikia malengo yako itapungua sana. Aina ya tano na ya mwisho ya marafiki mzigo ambao unaweza ukawa nao kwenye maisha yako, tunasema ni wale marafiki ambao hawapendi kulipa. Hawapendi kulipa. Au ni marafiki ambao tunasema wanapenda kutumia rasilimali zako lakini hawapendi kuwajibika na rasilimali zako. Ushakuwa na rafiki na wale ambao wanakukopa lakini hawakulipi. Ushakuwa na rafiki ambao unajua kabisa huyu jamaa akiniambia nikopeshe, maana yake ndio imetoka moja kwa moja. Kwa hiyo kuna watu wako namna hiyo. Kuna watu ambao anaweza akachukua, kwa mfano kama una gari, anaweza akachukua gari yako akatumia, akaiharibu na asifanyie chochote kile. Na hata asikwambie pia. Au akachukua, ushakuwa na rafiki anachukua gari alafu ametumia, alikuta mafuta lakini akirudisha mafuta hamna. Na ashughuliki nayo kabisa. Kama vile hakuna kitu kilichotokea. Amekamatwa na trafiki njiani hakuambii, gari imeandikiwa faini. Siku tu utakuja kushtakiwa umekamatwa. Yeye anaamini kwamba wewe ni rafiki ambaye unatakiwa akutumie tu. Atakukopa pesa akurudishie. Kuna watu unakuta marafiki labda washikaji, akija nyumbani kwako, sasa da sasa unajua leo sikutegemea kama nitalala hapa, kwa ngoja nilale leo, kesho nitaondoka. Kesho akiondoka anasema sasa unajua hii nguo nilivaa jana natakiwa nibadilishe. Naomba uniazime hapa. Akivaa nguo yako ndio moja kwa moja. Anaweza kaondoka na viatu na asirudishe kabisa. Wako watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanataka tu wao wachukue vitu, hawataki kulipa. Na kama unafanya biashara na marafiki wa namna hii, atakuja kukopa bidhaa au atataka kutumia huduma yako bure. Hataki kabisa kuongeza thamani katika kitu ambacho kifanya. Kwa kufupi tunasema marafiki hao ni marafiki ambao wanapenda bure, wanapenda vitu vya bure. Ukiwa na mtu wa namna hii, maana yake ndo anakusababisha hasara kwenye biashara, kwa sababu ndo unakuta anachukua vitu, na kwa sababu unataka kutunza urafiki, unashindwa kudaiana naye, unashindwa kumlazimisha kulipe. Kwa mwisho wa siku unakuta deni limepotea na kile kitu unachomdai kimepotea na hakuna kitu unaweza ukafanya. Hawa ni marafiki ambao wanaweza kuwa ni mzigo mkubwa sana katika maisha yako. Sijajua kama umeshawahi kukutana na rafiki yoyote katika aina hizi tano ambazo nimesema, au kama unaye sasa hivi katika maisha yake. Ningependa pia tushirikiane kwa kucomment hapo chini kusema ni rafiki mzigo yupi ambaye umeshawahi kukutana naye na alikuwa ni wa aina ipi na kitu gani alifanya pengine ambacho kwa kweli kilifanyika kuwa mzigo kwenye maisha yako. Kwa sababu wakati mwingine mtu unaweza ukamsaidia kutafuta msaada au mkopo mahali na kwa kutumia jina lako na halipi, matokeo yake wewe ndio unaonekana mbaya na yeye amerelax tu, au unamdhamini mtu polisi, baadaye anakuwa ni rafiki mzigo, aripoti na polisi, wewe unakuwa mzigo kabisa. Hem niambie, umeshawahi kuingia matatizo kwa sababu ya rafiki mzigo? Hem niandikie hapo chini ili tuweze kujadiliana zaidi. See you at the top.